Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nina matumaini makubwa kwamba siku moja msongamano utaisha. Wewe umeshapata na swali la kuuliza? Haya, uliza basi bana, uliza. Haya, mpe maiki huyu aulize.
Siwezi kuteseka wakati upo.
Haya, uliza basi.
Nataka nimefeli kimazingira. Nataka unishike mkono. Help me, my friend, because my life is hard and you in the house. Help me, my friend, anything you are, my friend. Excuse, you are my father and you are my president. Help me.
Haya, nimekusikia. Sasa ungenizungumzia Kiswahili ningekuelewa vizuri, ningekusikia. Lakini sasa umezungumza lugha ambayo sio lugha ya taifa hili. Hata hawa wote hawakuelewi. Nafunga, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga wa Marangu Mtoni.
Mchaga. Basi ungezungumza Bwasheshi, mboni Bwasheshi ningapesa kwanza Bwasheshi.
Kone jikaneme mkongo atajone makine.
Haya, ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, mimi nawasalimu tu. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi njiani. Lakini kinachonishangaza ni maendeleo makubwa mnayoyafanya. Hata hapa pamebadilika sana. Hongereni sana wananchi. Lakini ninachotaka kuhakikishia, serikali yenu iko pamoja na ninyi. Haitawaacha katika raha, katika shida, tuko pamoja. Ninajua kwa sasa hivi tuna tatizo moja kubwa kidunia la ugonjwa wa corona. Ni ugonjwa mbaya. Napenda nitoe msisitizo, ndugu zangu wananchi mnaonisikiliza, kila mmoja wetu achukue tahadhari ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu hauna tiba, na kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari, umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu mbaya. Mimi kama kiongozi wenu ninatoa wito, kila mmoja wetu achukue tahadhari. Msigusane gusane mikono kwamba ukimsalimu ndiye ataona unampenda sana. Hapana. Kuepuka ni vizuri zaidi kuliko tiba. Sisi kama serikali mlioiweka madarakani, napo tumejipanga. Waziri wa Afya ameshatoa maelezo, tutaendelea kutoa maelezo. Na vipongeza vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu kwa Watanzania wote. Tupunguze mikusanyiko. Na kwa sababu ya hilo, ninafahamu kitu kingine ambacho kinaletaga mkusanyiko sana ni mbio za mwenge. Na tulitegemea kuwasha mwenge hivi karibuni kule Zanzibar, ambapo ungeweza kutembezwa na kukimbizwa Tanzania nzima. Ndugu zangu, mnafahamu kila palipo na mwenge panakuwa na watu wengi na unakesha asubuhi na mchana na usiku. Nimeamua mbio za mwenge hazitafanyika mpaka korona iwe imeondoka. Kwa hiyo mwenge hautawashwa Zanzibar. Na pesa zote zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge, nimemwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu fedha hizo zitumike kwa ajili ya maandalizi, na ikitokea watu wameugua zitumike kuwatibu. Kama kwa bahati nzuri Mungu atatusaidia ugonjwa huu wa korona utoweke duniani, hapo ndipo tunaweza tukapanga mikakati mingine ya kuanza kukimbiza mwenge, kwa sababu thamani ya mwenge iko pale pale. Lakini kwa sasa hivi mwenge usubiri kwanza, tushughulike na hili tatizo. Nataka kuwathibitishia mpaka leo ninapoongea na ninyi, Tanzania haijapata mgonjwa hata mmoja wa korona. Tuko salama salimini, lakini tusibweteke. Tusibweteke. Kinga ni muhimu kuliko tiba. Huo ndio wito wangu kwenu.
Leo nilikuwa napita kukagua hii barabara. Nimeona maendeleo mazuri. Nina uhakika kwa leo, inawezekana katika siku za nyuma msongamano ulikuwa ni mwingi, lakini hivi karibuni msongamano utaisha. Nimepita kwenye daraja la Ubungo interchange lenye ghorofa 3. Sasa hivi nimeambiwa limefikia asilimia zaidi ya 75. Linajengwa kwa zaidi ya bilioni 230 za Watanzania, pesa zenu. Litakapokamilika, na litakamilika mwaka huu, mambo yatakuwa mazuri. Mimi leo nimepita juu. Kwa hiyo nina uhakika litakapokamilika kila mmoja atapita juu na msongamano pale Ubungo utaisha. Nimekagua pia barabara ya kutoka Mwenge kwenda Moroko, pale napo panapanuliwa. Na nimekagua hii ambayo inajengwa kwa njia 8. Hapa tuliomba pesa siku za nyuma kwa ajili ya kujenga barabara ya njia 4. Tukanyimwa, tukaambiwa hapana, tukapewa masharti ya kila aina. Nikasema Tanzania sisi matajiri, hebu tutandike hizo kilomita 20 ziwe njia 8 ili waje wajifunze hao waliotunyima hela. Leo nimefurahi hizo njia 8 zinatengenezwa. Nina uhakika zitakapokamilika, tumuombe kandarasi amalize kazi vizuri. Ndugu zangu, sitaki niwacheleweshe na sitaki nitengeneze msongamano hapa baadaye tukaleta matatizo mengine. Mimi niwapongeze Watanzania wote na ninyi mlioko hapa, tuendelee kuchapa kazi. Wakati huu wa shida katika dunia, sisi tufanye kazi. Nina uhakika siku moja watahitaji chakula, tuwapelekee chakula ambacho tutakuwa tumekipeleka, tumekizalisha wakati wa matatizo maeneo mengine. Tushikamane, tujenge umoja wetu. Maendeleo hayana chama. Hivi barabara watapita wote tu. Tena si ajabu ambao sio wana CCM watawahi, si ajabu hata wameshaanza kupita humu. Lakini wote ni wangu, maendeleo hayana chama. Tuitengeneze Tanzania yetu. Tulichelewa. Tulichelewa sana. Ni wajibu sasa hivi tuamke, tuchape kazi. Kazi zinapotokea hizi tufanye. Kila mmoja ana haki ya kuishi katika nchi hii. Siku moja niliposimama hapa nilitoa maelekezo ya kujengwa soko la Machingas. Limeshajengwa? Eneo limeshatayarishwa? Bado. Bado. Jamani, mseme ukweli, lakini bado. Nilisimama pale nikasema watafute eneo wajenge kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, si ndio? Kuna mkuu wa wilaya hapa, mkuu wa mkoa, mkurugenzi hayupo hapa. Basi mniachie ndugu zangu, nitalifuatilia. Nafikiri nitapanga siku moja mkutano nije nifanizie hapa hapa, si ndio jamani? Tuombe korona iishe ili nije nipige mkutano hapa hapa, alafu niwaone hao niliowaagiza kutengeneza soko au eneo la watu wafanyabiashara wadogo wadogo, wao wamekataa. Nafikiri siku hiyo tutaelewana nao. Jamani, Mungu awajalie na washukuru sana. Tusiwacheleweshe wasafiri. Ndugu zangu wasafiri, msafiri salama, Mungu awajalie kule mwendako. Lakini nitoe wito, kama huna sababu ya kusafiri usisafiri, angalau ubaki kule kule nyumbani kujiepusha na tatizo hili la korona. Korona ni ugonjwa mbaya. Mungu awabariki sana, asanteni sana ndugu zangu. Mbezi oye! Tanzania oye! Hebu tunyoshe mikono hivi basi. Mambo mbona raha. Asante.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.